Pale mwanzo ulisema kwamba kuna umuhimu wa kuwa na nyoka na madhara yake. Labda utuelezee umuhimu upi wa kuwa na nyoka. Kuna umuhimu upi wa kuwa na nyoka?
Umuhimu wa kuwa na nyoka kwa mfano tuna viumbe ambao huwa ni chakula cha nyoka, na viumbe wale ni waharibifu kwa binadamu. Mfano panya. Panya na jamii yake yote.
Ndio.
Kuja kuangalia kwa mfano kama panya, tusipokuwa na panya, tusipokuwa na nyoka kwa mwaka mmoja, ongezeko la panya litakuwa ni kubwa sana, kiasi kwamba kwa wakulima ambao wengi wa Tanzania, tuseme 80% na zaidi, tunategemea kilimo, watapata shida sana, kwa sababu hata mbegu zikiwa kwenye mashimo kabla hazijaota, panya watakula, au zinachomoka tu ardhini, panya atakata au watafukua.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nyoka ni vibarua wasiolipwa, wanakula, hilo ndio chakula chao, kwa wanawala wala panya. Kuna nchi ambayo iliwahi kufanya wanasema ni fumigation karibia kwa ajili ya kuua nyoka, kwa sababu waliona kama nyoka madhara, lakini baada ya miaka miwili walianza kusafa na wingi wa panya. Na pia ukija kuangalia panya, kwa mfano kama hapo Lushoto iliwahi kutokea ugonjwa wa tauni, wale viroboto wanaishi kwenye panya.
Ndio.
Kwa hiyo endapo sasa panya hawatakuwa ni wengi, wale viroboto na wenyewe watakuwa ni wengi. Kwa hiyo pia na ugonjwa wa tauni pia na watakuwa ni mkubwa, kiasi kwamba ule ugonjwa unauma mapema hata kuliko sumu za nyoka.
Kweli.
Unaona?
Ndio.
Na pia panya ni waharibifu, wanakula nguo. Nimewahi kuona mpaka watu wengine wapiga picha pesa, noti zimetafunwa na panya.
Ndio.
Kwa hiyo tusikosa nyoka kwa kweli hasara itakuwa ni kubwa. Hasara, na kuna watu ambao wamesha experience hilo tatizo.
Ndio, ndio.
Pia sumu ya nyoka inatengeneza madawa kwa ajili ya binadamu mengi tu, mengi tu. Kuna madawa ya asthma, kuna yeye ya kusaidia kupumua, kuna madawa ya damu, damu inakuwa nasema inakuwa coagulating, ile inakuwa nzito.
Ndio.
Yani zote zinatoka kwenye sumu ya nyoka. Kwa hiyo ukija kuangalia pia sumu ya nyoka ni tiba kwa magonjwa ya binadamu. Kwa hiyo sasa kama nyoka hatutakuwa nao, yale magonjwa basi yatakuwa hayana tiba, au mpaka ije gundulike tiba nyingine siku nyingine, na watu watakuwa wamekufa wengi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Asante, asante sana. Unaweza kutuelezea umuhimu wa kuwa na nyoka na labda tuelezee aina ipi ya nyoka ni wana madhara na wapi hawana madhara?
Yeah. Aina ya nyoka wenye madhara, kwanza nikwambie tu ni vigumu sana, vigumu haswa kwa kusema huyu nyoka ana sumu ila haina sumu. Kwa sababu nikwambia tuna aina 198.
Ndio.
Sasa ile aina 98 ambayo 198 ambayo zimeshagundulika lazima zote uzifahamu.
Ndio, ndio.
Baadhi ya vitabu vinasema kuwa na nyoka mwenye kichwa chenye sura ya beleshi, ile wanasema kama spade head.
Yes, chipeo.
Ya, chepeo. Wale wana sumu kali, lakini sio wote.
Ndio.
Baadhi ya vitabu wanasema ukuta wale nyoka wenye coffin shaped head kama jeneza, yeah, ni hatari sana, lakini sio wote.
Kama jeneza.
Baadhi ya vitabu ukija kukuta kwamba wanasema wale nyoka wenye elliptical eye pupil, ile jicho kama la paka lile, wana sumu kali, lakini sio wote. Unaona? Kwa hiyo cha msingi, na pia rangi. Watu wakakwambia kwamba nyoka wa kijani hana sumu, sio wote. Kuna green mamba, kuna boomslang, wale wana sumu.
Ndio.
Lakini kusema nyoka wa kijani hana sumu, sio wote.
Oh, sumu.
Cha msingi, moja, kuwajua. Pili, usiwaguse. Pale ulipokuwa umeona nyoka, usijaribu kuwaua, maana yake pale unapojaribu kuwaua ndio unampandishia hasira au ndio mpambano unaanza na unaweza ukaumwa na nyoka kwa kipindi kile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano nyoka kama koboko, ukuta naye ukasimama unampisha na kwenda zake, lakini ukijaribu kutafuta fimbo umpige, mnapigana pale.
Ndio.
Kwa watu wengi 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 waliong'atwa na nyoka, aidha walikuwa wanajaribu kumuua nyoka. Unaona? Yeah, wakang'atwa na nyoka. Cha msingi ni kumwacha nyoka. Yeah. Ndio kinga nzuri ya nyoka. Yaani unamwona nyoka kama you are not expert, achana naye.
Sawa sawa. Ndio, asante.
Yeah.
Tumeweza kumsikia amesema kabisa kama humjui nyoka huyo basi na wewe ruka, achana naye, usimguse, usimbuguzi kwa sababu ukimbuguzi ndio atakudhuru wewe.
Labda nikuongezee tu hapo kitu kidogo.
Ndio, ndio.
Mara nyingi kwa nchi zingine wakiona nyoka wanatafuta Center zile ambazo watu wanafuga nyoka, wanapigia simu, wanawapeleka wataalamu wao pale, wanakwenda kuchukua yule nyoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani kuondoa ili mahali pawe salama. Mara nyingi unakuta hata mimi nishapigiwa simu mara kibao. Mara nyingi unakuta hata nyoka aliyepigiwa simu sumu sio mwenye, aliyepigiwa simu sio mwenye sumu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unafika pale pia na ile jamii inapata elimu sasa, kumbe ile nyoka tulimuona hana sumu.
Ndio. Nasoma.
Kwa hiyo unakuta kama brown house snake ndio wengi sana.
Okay.
Wanaingia mpaka ndani kwa nyumba za watu.
Okay.
Kwa wakionekana wanapiga simu, na jamani yeye tumevamiwa na nyoka, ukija kumchukua unawaambia jamani ukimwona siku nyingine wewe tumia tu kaufagio, mfagia aende zake. Hapo anakuwa ameshapata elimu kwamba huyu nyoka hana sumu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wao wanafanya mawasiliano au wanapiga picha hata kurushiana kwenye WhatsApp whatever, kwenye wale watu ambao wanafahamu nyoka waweze kuidentify kwamba ni nyoka gani huyu.
Umeweza kutuelezea, ndio, asante. Napenda kuuliza kwa Tanzania kuna center kama hiyo ya kukamata nyoka na kuwahifadhi, au kwamba watu wanakupigia simu hivyo, kuna hiyo center kama hiyo?
Kwa Tanzania kuna watu, kuna baadhi ya kampuni wanafuga nyoka sawa, wapo, lakini nafikiri hii huduma kwenda kupiga, kwenda kuita na kwenda kukamata nyoka nafikiri hawana. Kwa hiyo ni changamoto, ni kitu ambacho na pia sisi kama chuo sasa hivi tunakifanyia kazi ili tuwe na center. Mimi nimekuwa nikitumika mara nyingi.
Sasa.
Yaani sasa nakuta ni watu wachache wenye uelewa au ni watu wachache wanaonifahamu. Kwa hiyo nimekuwa nikitumika mara nyingi. Kwa hiyo nimekamata nyoka au kuondoa nyoka kwenye maeneo mengi, ikiwepo maeneo ya viongozi wakubwa nchi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumekwenda kule, tumefanya study, tukajua ni nyoka gani, baada ya kujua ni nyoka gani, tukawaondoa na kuwahamisha na kuwapeleka maporini.
Ndio.
Ya, kwa sababu hatuui nyoka, kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza mwanzoni, faida ya nyoka ni nyingi kuliko hasara yake.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo tuko kwenye huo mpango tuanzishe center ambao ukipiga tu tuna respond immediately.
Ndio, ndio.
Lakini pia kwa wale ambao mtakuwa na labda na tatizo kama hilo, kama nilivyokushatoa namba zangu za simu, unaweza pia hiyo namba ukanipigia. Kwa hiyo itategemea niko wapi, lakini nitarespond.
Ndio, ndio.
Yeah, asante sana.
Asante, tumeweza kumsikiliza. Ameweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na nyoka, hasa nyoka katika herpetology, na yeye ndiye anayedeal na nyoka katika chuo hiki cha mwaka cha College of African Wildlife. Ameweza kutueleza vitu vingi kuhusiana na nyoka. Asanteni kwa kutusikiliza. Mimi ni Samuel Masha kutoka Saviours of Wildlife.